Aliyotuandalia.
Nitamsifu yeye
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na vilivyonipa mahali mbinguni.
kwa rehema vilivyo nipa. Sema nitamjua yeye nikimwona uso kwa uso.
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Haleluya, yele kwa alama
Nitamjua, nitamjua, alama za misumari
hati milangoni mwa mji Bwana, pasipo
milangoni mwa mji Bwana atanipa, pasipo machozi wala huzuni.
wala huzuni, nitauimba wimbo wa milele, nataka kumuona Mwokozi, mimi nitamjua
Nitauimba wimbo wa milele na nataka kumuona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona uso kwa uso. Haleluya, oh, kwa alama za misumari.
Nitamjua, nitamjua, wala za misumari.
Baba, katika jina la Yesu, nimesimama katika ardhi ya nyumbani kwangu, ardhi niliyozaliwa, ardhi niliyochukuliwa kupelekwa mbinguni na kurudishwa, ardhi ya watu wa nyumbani kwangu. Sante kwa mioyo hii ulioileta. Sante kwa nafsi hizi ulizozileta. Sante kwa mwanaume huyu na mwanamke. Sante kwa ajili ya kanisa lako takatifu kutoka pande zote na imani tofauti. Ninajua kupitia huu ujumbe Bwana, ukapate watu wa kuingia mbinguni, ukapate watu wa kuiona mbingu, ukajitwalie kanisa takatifu. Roho Mtakatifu, nijalie kunena kwa kadiri ya neema yako, kwa jina la Yesu, amen. Nitasimama na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13. Naweza kusimama tu hata usiondoke, hakuna shida yoyote. Ukitaka kukaa hapo chini, kaa hapo hapo. Hapa Mungu ametupa ni majani. Kaa tu hapo hapo chini. Mungu akubariki kwa utii. Luka Mtakatifu sura ya 13. Naomba nianze na ujumbe halafu shukrani nitazimaliza mwishoni. Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 22, anza kusoma pale mpaka 24.
Amen. Biblia inasema, naye alikuwa akipita katika mji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze."
Rudia mstari wa 24.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Naomba nisikilize mtumishi. Kama kuna watu walikosa mbingu nyakati zile ambazo watu walikuwa wanajua kujisitiri kimavazi, walikuwa wanajua heshima ya mwanadamu, basi ujue kizazi hiki ni maelfu, mabilioni watakaoikosa mbingu, kwa sababu utendaji wa shetani uko katika hali ya juu sana. Utendaji wa adui uko katika hali ya juu sana. Unaikwepa dhambi ofisini, unakutana nayo kwenye daladala. Unaikwepa dhambi kwenye daladala, unakutana nayo nyumbani unakoishi. Unaikwepa dhambi nyumbani unakoishi, unaikuta kanisani. Unaikwepa kwa washirika, unaikuta kwa wazee wa kanisa. Unaikwepa kwa wazee wa kanisa, unaikuta kwa wachungaji. Nyakati ambazo wengi wamekata tamaa kutokana na maisha ya dhambi kuwa ya viwango vya juu. Ndugu zangu, hakuna namna tutaipenya mbingu bila Roho Mtakatifu. Katika maono haya niliona wengi wamekwama, wengi wameshindwa kuingia, kama Yesu anavyowaambia wanafunzi, jitahidini, maana wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Katika uamsho wa Roho Mtakatifu, Ni kweli Roho Mtakatifu anatuamsha kiuchumi. Ni kweli Roho Mtakatifu anatuamsha kihuduma. Ni kweli Roho Mtakatifu anatuamsha tuwe watu wakuu katika dunia hii. Lakini kitu cha kwanza cha uamsho wa Roho Mtakatifu ni nafsi moja kumuona Mungu. Ni mtu mmoja kuingia mbinguni. Hicho ni zaidi ya uamsho wowote unaojua. Tutapata vyote duniani, lakini tunavyovipata duniani ni vya muda, tunakoelekea ni kwa milele. Naomba nikusikizishe mwana wa Mungu. Sitaanza kama ninavyozoea kuanza siku zote namna gani Mungu aliniita. Lakini kwa sababu nina nusu saa tu ya kukueleza, naomba nikueleze kwamba niliondolewa katika mwili wangu kwa namna Mungu ambavyo alikuwa ameniandaa na amenijulisha ya kwamba atanitumia. Ule mwezi ulikuwa ni mwezi wa 12, na asante Mungu ninashuhudia nikiwa kwenye anga la Uyole. Tulikuwa na mkutano wa Injili maeneo ya Lutheran pale KKT karibu na Hasanga. Tulipokuwa tunafanya pale mkutano, sasa sisi tulikuwa tumewekwa kwenye vyumba vya maombi kumtaka Bwana na nguvu zake, kwa sababu kwenye mikutano kama hii shetani naye yupo kazini kujihudhurisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa wadhamiaji, na tulipokuwa wazamiaji tulipeana zamu, namna gani tuende kwenye mkutano, namna gani wengine wabaki kwenye chumba cha maombi. Sasa zamu yangu ya kwenda kwenye mkutano ikawa imefika. Tumemaliza mkutano, tukawa tumetoka pale tumuone mpendwa wetu, nitamtaja kwa sababu aliondoka katika Bwana. Kwao wengi wanamfahamu, inawezekana hata mama yake yuko hapa, lakini yeye alishaondoka duniani. Yuko hapo Kibonde Nyasi, alikuwa anaitwa Lydia. Yule mpendwa tukamfuata hapo tumsalimie, maana hali yake ilikuwa anaumwa. Tukiwa kwenye nyumba yao ndipo tukaanza kumwabudu Mungu. Wakati nyuma nina taarifa ya Mungu kunitwaa, na Mungu ameniandaa katika hali zote. Ndipo nikawa tumechukuliwa, tumekwenda pale tukiwa katika uwepo wa Mungu sio kwa wa kawaida. Nilichukuliwa, nikauvua mwili, niliondoka katika mwili. Hiyo ilikuwa ni mida ya kuanzia saa 6 ndio tulikuwa kwenye ile nyumba, lakini nikachukuliwa katika mwili. Kwa hiyo ninachoongea sio ndoto, ninachoongea sio kwamba nilala usingizi. Niliondoka katika mwili, na huu mwili wangu nilivyokuwa kule nilionyeshwa ya kwamba mwili wako ni ule dunia. Kuondoka duniani ni kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua. Mara nyingi huwa nawaonea huruma sana, nitakusimulia huko mbele. Nilipokuwa nimetoka katika mwili nikajikuta niko kwenye anga moja silielewi, sijawahi kuliona tangu nazaliwa. Hakuna nyumba, hakuna miti, hakuna wanadamu, hakuna wanyama, hakuna chochote kinachoonekana isipokuwa ni majani tu. Hali ya hewa ni tofauti na iliyoko duniani. Nikaanza kujiuliza maswali mengi. Nilikuwa ndani ya nyumba pamoja na wenzangu, lakini wenzangu siwaoni. Nyumbani kwenye hali ambayo nimeizoea, lakini huku niko tofauti. Nikaanza kujiuliza maswali mengi. Ni nani aliyenileta huku? Nikajiuliza pasipo kupata majibu, maana mtu wa kunijibu alikuwa hayupo. Nilikuwa peke yangu kwa dakika hizo. Baadaye nikakata tamaa mwenyewe, nikasema aliyenileta huku ndiye atakayejua namna ya kunirudisha nyumbani. Nikiwa nimejiandaa kukaa chini, nimekaa chini maana nimekata tamaa, sasa sielewi nifanye nini. Nikasikia nyuma yangu mtu akiniita jina langu kwa sauti na kwa lugha ya Kiswahili, akasema Nyisake, inuka nifuate. Nilipogeuka nyuma nilikutana na mtu ambaye umbo lake ni kama mwanadamu, lakini sura, mtazamo wake unavyomuona sio kama mwanadamu. Lakini ana mikono, ana miguu, ana kichwa, lakini tofauti na tulivyo. Yule mtu alikuwa anang'ara kupita jua. Hivi nikiangalia hapa jua lazima nisinzie, lakini niliweza kumtazama ndani ya ule mng'ao kwa sababu sikuwa kwenye mwili huu, nilikuwa kwenye mwili mwingine. Kwa hiyo nikakuta ni mtu anayeng'ara kupita jua, macho yake ni kama miale ya moto. Nilipokuwa nazidi kumtazama, hakukanyaga chini kama nilivyokuwa nimekanyaga. Amevikwa vazi refu jeupe, hakuna dobi awezaye kulifua. Amefungwa mkanda kiunoni mwekundu kwenye kiuno chake. Nywele zake ni ndefu nyeupe kupita dhahabu. Aliponiita na nikatazama, sio mtu wa kawaida, nikanyanyuka nikaanza kumfuata.
Kwa kadiri tulivyokuwa tunaelekea, tukawa tunaenda, nikisema tukielekea uielewe lugha ya kule sio kama huku. Huku tunatembea kwa hatua hizi, lakini kule kuna hatua zao. Hawatembei kama tunavyotembea sisi huku duniani. Lakini kuna mahali tulikuwa tukielekea. Tulipokuwa nasogea, nikakuta nasikia mungurumo mkali masikioni mwangu unanijia. Sasa sikujua ni mungurumo wa kitu gani. Na kwa kadri tumesogea kidogo, nikakuta tunakwenda kumefunikwa na giza zito nene totolo, na ule mwangwi wa ile sauti unazidi kusikika. Ndipo hofu ikanishika, na ndiko tunakoelekea. Nikamwomba yule mtu, kwa sababu nimejua naongea lugha ya Kiswahili. Nikasema samahani, naomba nikuulize. Akasema uliza. Nikasema huo mwanga, lile giza ninaloliona na hiyo sauti ninayoisikia ni kitu gani kinasababisha kwamba vikatokea? Akaniambia lile unaloliona sio giza, isipokuwa ule ni moshi, ni weusi unaotengenezwa na moshi. Nikauliza na huo mungurumo? Akasema huo mungurumo vinatoka sehemu ya Jehanamu, watakapokwenda kutupa wanadamu waliokufa katika dhambi, ambao hawajapata neema ya kutubu baada ya kuondoka duniani pasipo toba, hiyo sehemu wanakwenda kutupa huko. Nimezaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, mama yangu akiwa mzee wa kanisa wa Moravian. Nimelelewa kwenye Sunday school. Nimesikia waimbaji wakiimba juu ya jehanamu. Wana wa Mungu, sikuwahi fikiri, sikuwahi dhani, hata kama tuliimba kwaya, hata kama tulisikia mahubiri, lakini nilikuwa na goma. Mungu anawezaje kuunguza watu wake? Mungu anawezaje kuteketeza watu aliowaumba? Nikawa najua hiki ni kitu ambacho watu wamekitengeneza ili kuwafanya watu waiogope dhambi. Nilikuwa napinga kama wengi leo wapingavyo. Ninayesema na wewe, nimeona kwa macho yangu. Nimeona kwa macho yangu. Nilipokuwa tunazidi kwenda, nikaanza kumuomba yule mtu msamaha. Nikajaribu kuanguka miguuni kwake nishike miguu, bila kujua yule sio mwanadamu. Miguu yake sikushindwa, nikashindwa kuishika. Kwa hiyo nikanyanyuka nikaanza kumfuata nikiwa katika maumivu, nikiwaza ni nani anayeweza kuiona jehanamu akiwa hai? Inawezekana kuna mahali nimekosea, nimeondoka duniani, ni ajali imeniondoa, sijui. Wapendwa, wahurumieni wanaokufa kwa ajali. Hakuna kitu kibaya kama kile. Kama ni nafasi ya kumlilia Mungu, muombe Mungu usiondoke kifo cha ghafla. Muombe sana Mungu usiondoke kifo cha ghafla. Nilikuwa katika machozi. Narudije? Njia ya kurudi sijui. Nilipoingilia sipajui. Najuaje pa kutokea? Baadaye nikasimama sasa, nimemfuata natetemeka. Nikasimama pembezoni, sijui kilichoko mbele yangu sikijui. Nilikutana na bahari, bahari ya hasira ya Mungu. Bahari ya hasira ya Mungu. Huwa nawashangaa wanaojaribu kunirushia mawe kana kwamba niache huduma. Tafuta mwingine, sio mimi. Tafuta mwingine, sio mimi. Watafute mwingine, sio mimi. Hata nikiwa porini siwezi kuacha ninachokifanya. Hata nikiwa pembezoni siwezi kuacha ninachokifanya. Kwa macho yangu nimeshuhudia. Nikaiona bahari ya moto. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ni bahari ya hasira ya Mungu. Ukisema moto, watu wanaufananisha na wanaopikia, wanaufananisha na moto wa duniani. Ile ni hasira ya Mungu ambayo haina mfano, haiwezi kufananishwa na chochote. Ile bahari ilikoishia sikuona. Nilipofanikiwa ni mahali ambapo macho yangu yaliishia kupaona. Bahari inatema moto, moto unapanda juu, yanajiviriga mawimbi kama ya baharini, marefu kuliko milima, yanajiviringisha, yanajitupa upande wa pili. Litakapojitupa upande wa pili, mungurumo utakaotokea hapo, mwanadamu huwezi kusimama. Huwezi kusimama. Huwezi kusimama. Nilipokuwa natazama ule moto, ndani ya ule moto nilikuta kuna wadudu walio hai wanaishi. Na wale wadudu kwa ukali wa ule moto, hakuna mwanasayansi anayekubaliana. Hata mimi sikukubaliana na ninachokiona.
Baada ya kuona moto ni mkali, lakini naona kuna wadudu walio hai wanatembea. Wale wadudu walikuwa ni kama nyoka wembamba sana, na wana urefu kama wa mita 1, huku wamechongoka na huku wamechongoka, hawana mkia. Wana vichwa viwili, mdudu mmoja na vichwa viwili ambavyo vina meno mawili mawili. Yale meno ni marefu na uwezo kuyalinganisha na kalamu ya kuandikia. Nilipokuwa natazama wale wadudu, nikadhani watateketea kwa moto mkali, lakini kama samaki anavyo relax ndani ya maji, ndivyo wale wadudu walikuwa wana relax ndani ya moto. Ni sayansi gani ya mwanadamu inakubaliana? Kwenye moto mkali hata vyuma vinayeyuka. Kwenye moto mkali mawe yanapasuka. Lakini ni wadudu wa aina gani? Nilipowatazama wale wadudu, walikuwa wanapingili kwenye mili yao kama mkia wa nge, kama nge alivyo kwenye mkia wake. Wana rangi mbili tofauti kwenye mkia na sehemu pale ambapo pametumbukia namna hii, ziko rangi tofauti. Nilipokuwa na watazama, hawateketei kama nilivyosema, ni wengi kuliko mchanga wa baharini. Nikaogopa, nikamgeukia huyu mtu nikauliza, hawa ni wadudu wa aina gani? Mbona moto ni mkali? Mbona hawaungui wala hawateketei? Akaniambia hawa ni funza wa jehanamu. Wao hawaungui wala hawateketei. Wamehifadhiwa humu kwa ajili ya mateso ya watu walioasi sheria za Mungu, watakao kuja kutupwa ndani ya hili ziwa. Wao hawaungui wala hawateketei. Nikauliza, na zile rangi ni mapambo au ni rangi zao? Akasema yale sio mapambo, isipokuwa wadudu hao nao waona, funza hao nao waona, wana uwezo wa kutengeneza sumu kwenye miili yao. Ile sumu unayoiona ni sumu za aina tofauti, na hayo meno unayoyaona yana uwezo wa kupekecha hata mfupa wowote, iwe fuvu la kichwa, iwe mfupa wowote, wanapita katikati, na wakisha kupekecha katikati, wanamkungutia mwanadamu sumu kali, inaendelea kumtesa milele na milele, huku moto hauzimiki, na hakuna kifo, hakuna kupona, hakuna kutoka hapo, ni milele na milele. Nikisema milele na milele, manake ni siku zisizo na ukomo, ni miaka isiyoisha, ni miaka isiyokoma. Nilipokuwa nimesimama na tazama, akaniambia wale wadudu hawafi, kazi yao ni kwa ajili ya mateso ya watu watakao kuja kutupa ndani ya hili ziwa. Ndipo nikiwa nimesimama lile eneo, nikakumbuka kitu kimoja. Nikasema, mbona jehanamu wanasema kuna watu wanaungua? Mbona hii jehanamu sijaona mtu zaidi ya hawa wadudu? Nikauliza nikasema, hawa ni wadudu, mbona tunaambiwa kwamba jehanamu kuna watu watakaoungua? Mbona humu sioni watu zaidi ya kuona ni hawa wadudu na huo moto? Akaniambia hivi, Nyisake, jehanamu Mungu alipoitengeneza hakuitengeneza kwa ajili ya mwanadamu yeyote yule. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu yeyote yule. Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, na ndiyo maana ikawekwa kwenye kiwango ambacho ni cha shetani, sio cha mwanadamu. Haya mateso sio level ya mwanadamu, ni level ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo akasema, unapoona hawapo humu ndani kwa sababu hawakuandaliwa wao, utakapofika muda wa shetani kukamatwa duniani na kuja kutupa ndani ya hili ziwa, ndipo wale wote waliomsapoti shetani wakatenda kazi zake, wakaondoka kabla hawajatubu, sehemu yao itakuwa ni humu baada ya shetani kutupa ndani ya hili ziwa. Haikutengenezwa kwa ajili ya wanadamu. Nikwambie mpendwa, weka neno hili moyoni mwako. Hata kama kuna dhambi na kusumbua, mwambie Mungu, sikubali kwenda jehanamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yangu. Shusha msaada uniokoe. Shusha msaada uniokoe. Nilipokuwa ninasimama pale, ananiambia maneno hayo. Akaniambia twende nikakuonyeshe mahali walikohifadhiwa, sehemu ya mangojeo. Alinitoa hiyo sehemu nikiwa katika maumivu makali, nikiwa katika shida ya maumivu ya uchungu uliopita. Akanipeleka sehemu nyingine. Tulipofika hiyo sehemu, nilisimama kama ninavyosimama huku juu, halafu nikawa natazama bonde moja kubwa sana, japokuwa hii ni fupi, niliinuka kidogo, tukawa tunatazama bonde. Lile bonde nililokuwa natazama, sikuona mtu yoyote zaidi ya giza. Giza zito limefunika kama samli inavyofunika maziwa. Giza zito limefunika. Ndani ya lile giza nikawa nasikia sauti zikitoka.
Sauti za watu zikilia, sauti za watu zikiomboleza. Nadhani wasomaji wa Biblia mmesikia neno moja linasema, ndipo watu watakapolia kilio cha kusaga meno. Uliyesikia hili neno, hebu nyosha mkono wako juu. Sijajua kama umewahi kujiuliza ni kilio gani. Wapendwa, kile kilio duniani hakipo. Kilio kile hakipo. Kilio kile hakipo. Kilio cha kusaga meno duniani hakipo. Wapendwa, naomba niseme na wewe ambaye unaona majaribu yamekuzidi, unataka kuiacha imani, mshikilie Yesu. Yesu ni zaidi ya vyote. Yesu ni zaidi ya vyote. Acha mbingu zisikuelewe, acha wanadamu wasikutambue, maana majaribu yaliyoko safari hii, yaliyoko katika nyakati za mwisho, ni majaribu ya kumtoa mtu mmoja kwenye imani, ya kumtoa mtu mmoja kwenye utumishi, ya kumtoa mtu mmoja kwenye maombi, ya kumtoa mtu mmoja kwenye imani ya kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie wapendwa, hao wanaokukwaza hawana mbingu ya kukupeleka. Hao wanaokuumiza hawana mbingu ya kukupeleka, ila wanakusapoti uende jehanamu. Nataka nikwambie, jitie moyo kwa Bwana, maana jehanamu ni mbaya kuliko maneno yao, kuliko makwazo yao, kuliko hila zao. Wewe jitie moyo kwa Bwana, songa mbele. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Usione hali iliyoko sasa hivi ndani ya makanisa ukasema tumekimbia nje, tumekuja makanisani nako kuna vita. Shetani ameapa usiione mbingu. Shetani ameapa. Ahimidiwe Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Ahimidiwe Roho Mtakatifu aliyemwagwa kwa ajili yetu. Ya kwamba tunakwazwa usiku, tukilala Roho Mtakatifu anatutia moyo. Tunajikuta tumeinuka, tupo shambani tena. Kuna mahali tunakimbia, moto unakuwa ni mkali, tunakimbia, tunaponea, tunaambiwa rudi nyumbani, rudi kwenye kitengo chako kanitumikie. Tunatiwa moyo tena. Naomba Bwana kutie moyo tena. Naomba Bwana inue nafsi yako tena. Wewe uliokuwa umekata tamaa ukataka kuacha wokovu eti kwa sababu ndoa yako ni ngumu, yuko Roho Mtakatifu atakayekusaidia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikasikia sauti za watu zikilia kutoka kwenye lile giza, giza zito. Hata hapo ulipokana jirani hauwezi kuona sura yake. Hakuna kufarijiana kule, hakuna kutiana moyo. Moyo tunatiana duniani, kule kila mmoja na mateso yake. Nilipokuwa nimesimama nikasikia utumbo unakata, unafyeka, kilio kwenye bonde la kukata maneno. Yule malaika akawa kama ananyosha mguu. Aliponyosha mguu kuelekea lile bonde, nikakuta lile giza linajiondoa. Lile giza lilipojiondoa, niliona mabilioni ya watu, mabilioni ya watu wasio na idadi, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini, wenye uwezo na wasio na uwezo, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Wainjilisti, ongeza spidi ya kuhubiri injili. Ongeza spidi ya kuhubiri injili. Ongeza spidi ya kuhubiri injili.
Amen.
Hatutawaokoa wote, lakini kuna baadhi watakaopona.
Yes.
Kuna baadhi watakaosikia. Kuna baadhi watakaosikia. Ongeza viwango vya kutafuta uso wa Bwana. Maelfu wasio na idadi wanasubiri mshahara wao. Watu ni weusi kupita kawaida, wanalia kwa uchungu. Zile lugha ambazo nilifanikiwa kuzisikia, kilio chao wanadai maji, maji, maji. Nasikia maji. Sasa ni lugha tofauti tofauti, lakini niliyofanikiwa kuwasikia wanadai maji. Tuliposhuka kwenye lile bonde, tukafika kwenye usawa wao, nikashangaa kuona kitu cha ajabu. Awe mrefu awe mfupi, ulimi wake umevutwa unafika kifuani pake. Ndipo nikamuuliza yule malaika nikasema, kwa nini hawa watu ndimi zimevutwa Namna hii. Akasema hawa watu ndimi zimevutwa namna hii kwa sababu eneo walilopo hakuna maji. Kiu walionayo ni kiu ya mateso. Wakilia kwa muda mrefu, likifanikiwa tone moja kudondoka, wanasogeza zile ndimi zao, wanalamba lile chozi, ni maji yao milele na milele. Akaniambia unawafahamu? Nikasema siwafahamu. Ndipo akanitoa akanipeleka upande mwingine ambako maumivu yangu yalikwenda kuzidi maradufu. Mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama, upande alikotokea mama. Yule babu alikufa duniani akiwa ni mwinjilisti. Alizalisha kanisa mpaka leo ukienda kijijini kwetu kwenye lile kanisa wameweka na mnara wa kanisa, wameandika na jina lake. Wapendwa, usijivunie huduma. Wengi wenye huduma watamkosa Mungu. Wengi wenye vipawa watamkosa Mungu. Vipawa havitupeleki mbinguni. Karama hazitupeleki mbinguni. Kuhubiri hakutupeleki mbinguni. Kuimba hakutupeleki mbinguni. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine, mwenyewe nikawa ni mtu wa kukataliwa. Yesu anasema ndipo wengi watasema tulihubiri kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu anasema nitawaambia si wajui. Usijivunie karama, usijivunie utumishi. Kwani hujaona leo sisi wenyewe tunaohubiri ndio tunaongoza kwenye uzinifu? Sisi wenyewe tunaoimba ndio tunaongoza kwenye kulichafua jina la Bwana. Watu wanapanda madhabahuni kuhubiri wakiwa wana vimada, wakiwa na hilizi, wakiwa na uovu, wanaimba wakitoka kuzini na watu wanabubujika. Usidhani utaiona mbingu kwa hilo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hakuna mtu. Pamoja na kuhubiri, tafuta utakatifu. Pamoja na kuimba, tafuta utakatifu. Pamoja na kutumika, tafuta utakatifu. Kaa karibu na Mungu. Mbingu, ndio maana Roho Mtakatifu nimesema unamhitaji sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani anakupa kitu kinaitwa tunda la Roho.
Yes.
Lile tunda la Roho ndio linakupeleka mbinguni.
Ndio.
Bila tunda la Roho huioni mbingu.
Yes.
Na mwenye tunda la Roho ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana Pentecost ni ya muhimu sana kwa waendao mbinguni.
Yes.
Pentecost ni ya muhimu sana kwa walioikana dunia. Huwezi kushinda uzinzi peke yako wewe. Huwezi kushinda tamaa ya uovu peke yako wewe.
Yes.
Huwezi kushinda uharibifu peke yako wewe. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikuvushe.
Amen. Amen.
Pamoja na kwamba utauona uovu, Bwana afunge macho yako yasitende dhambi.
Amen.
Pamoja na kwamba tunaishi na wenye dhambi, Bwana tunze utakatifu wako, usione dhambi ukaishi katika dhambi. Roho Mtakatifu ndiye mwenye tunda la kukusaidia.
Amen.
Wewe uliye naye, shikamana naye, huyo atakuvusha.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anayeliandaa kanisa kwa ajili ya kumuona Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Kama tulikuwa walevi, anaondoa ulevi ndani yetu. Kama tulikuwa na masengenyo, anaondoa masengenyo ndani yetu.
Amen.
Ubovu wa kanisa la nyakati za mwisho, masengenyo yaliyojaa makanisani, uharibifu uliojaa makanisani ni kutokana na Roho Mtakatifu ameondolewa makanisani. Roho Mtakatifu ameondolewa makanisani. Nisikie mwana wa Mungu, hata kama utaabudu kanisa linalokaa na Roho Mtakatifu, wewe tafuta Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Fanya ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen.
Fanya ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen.
Fanya ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen.
Atakusaidia kupenya wasipopenya wengine.
Yes.
Atakusaidia kuvuka wasipovuka wengine.
Yes.
Atakusaidia kuwa mshindi katika dunia hii. Huwezi ukaushinda uovu huu uliojaa unaokufuata paka malangoni pako.
Yes.
Mungu akupe neema.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen. Amen.
Ninakuombea siku moja ukapenye mbingu.
Oh yes.
Ninakuombea siku moja ukamwone Bwana.
Amen. Amen.
Pamoja na ndoa yako kuwa ngumu, ukamwone Bwana.
Yeah. Yes.
Pamoja na uchumi wako kupigwa, ukamwone Bwana.
Amen. Amen.
Siku moja ndipo utakapogundua vya dunia sio vya thamani.
Ndio.
Thamani ni uzima wa milele.
Oh yes.
Utagundua siku moja.
Yeah.
Utagundua siku moja.
Yes.
Utagundua siku moja.
Ndio.
Ya kwamba mabilioni tulio nayo hatutakwenda nayo, magari tulio nayo hatutakwenda nayo, uzuri tulio nao hatutakwenda nao, watoto wetu tunaowapenda hatutakwenda nao.
Ndio. Ndio.
Utakwenda peke yako kwenda kujibu litenda nini chini ya jua.
Yes. Amen.
Akaniambia unawafahamu? Nikasema, kanipeleka upande wa babu yangu. Nikamwona babu yangu amekuwa ni mweusi ti, analia kwa uchungu. Nikamuuliza yule malaika, mbona huyu alivyokuwa duniani alikuwa mtumishi wa Mungu? Mbona tunaambiwa watumishi wataenda mbinguni? Kipindi hicho nilikuwa na elimu ndogo na ufahamu wa kibiblia. Nikasema mbona tunaambiwa watumishi wote wataenda mbinguni? Mbona huyu namkuta huko? Aliniambia neno gumu. Akasema ni kweli alichaguliwa kwa kazi ya Mungu, lakini hakuthamini kazi aliyopewa. Aliwafungulia wengine mlango, halafu yeye hakupita. Aliwapikia wengine chakula, halafu yeye hakula. Aliwaongoza watu njia, halafu yeye hakuipita. Nisikilizeni watumishi. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Haitatusaidia kukemea uzinzi wakati sisi wenyewe ni wazinzi. Haitatusaidia kukemea dhambi wakati sisi wenyewe ni wa dhambi.
Oh yes.
Unachokikemea, muombe Mungu kiwe mbali na maisha yako.
Yes.
Muombe Roho Mtakatifu akusaidie.
Amen.
Unakemea masengenyo, wewe mwenyewe unasengenya. Mbingu haili rushwa.
Oh yeah.
Mungu hapokei rushwa. Hapokei rushwa.
Amen.
Rushwa moja tu ni utakatifu.
Yes. Amen.
Aliponiambia maneno haya, babu yangu hakusema kitu. Aliendelea kulia kwa uchungu. Nikaonyeshwa mtu wa pili, naye ni wa bonde hili hili la Uyole. Alikuwa jirani yetu na tulikuwa tukiabudu kanisa moja. Yule kijana alikuwa ni kijana ambaye yupo kwenye chati na uwezo wa kiufedha alikuwa nao, lakini hakuwa mkamilifu mbele za Mungu. Siku ameugua amelazwa rufaa hapo. Alipoona hana matumaini ya kuishi, akamwambia mchungaji nitie, wakamwambia wazazi wake nitie mchungaji aje aniombee. Mchungaji alienda kumwombea, na mama yangu mzee wa kanisa miongoni mwao walienda kuomba rufaa. Alikaa siku moja akafa. Nisikilize, unayechezea neema, unayedhani una muda wa kutubu, Biblia inasema saa iliyokubaliwa ni sasa.
Yes.
Saa ya wokovu ni sasa.
Amen. Amen.
Usituone ni wajinga, hatutapotea.
Yes.
Usidharau wokovu, hatutapotea.
Oh yes.
Usidharau waliokoka, hatutapotea.
Ndio.
Nilipokuwa nashangaa yule kaka yuko kule, nikamuuliza yule malaika, mbona huyu aliita wachungaji wakati karibu anakufa? Mbona ninamuona hii sehemu? Kuna watu wengi wanadhani unapoita mtu tena wengine ni ndugu tu, anakwambia unakaribia kufa, hali yako ni mbaya, sema tukakuitia wachungaji. Toba sio ya hivyo.
Oh yes.
Toba sio ya hivyo.
Amen.
Washirika wenzangu nitapata aibu kukuzika kipagani. Ndio njia aliyoichagua. Mwacha azikwe kipagani.
Amen. Amen.
Mwacha azikwe kipagani.
Ndio.
Hata ukizikwa na maaskofu wameshika fimbo, ukazikwa na wachungaji wamepanga msururu hapa mpaka Mbeya mjini, kama sio mtakatifu haikusaidii chochote.
Yes. Oh yes.
Kama umeondoka katika dhambi haikusaidii chochote.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu anaheshimu utakatifu ulioko ndani yako.
Oh yes.
Hata kama ukifa porini, wakala wadudu, usimwagiwa udongo kwamba ulizaliwa kwa mavumbi unarudi kwa mavumbi, hata ukaliwa huko ukafia huko, kama ni mtakatifu, mbingu utaiona.
Ndio. Oh yes. Amen. Amen.
Mbingu utaiona.
Amen.
Akaniambia neno moja kuu. Akasema ni kweli aliita wachungaji, lakini kama ninyi msipopokea vitu vilivyooza, ndivyo na mimi sivipokei. Vitu vilivyooza ndivyo na mimi siwapokei. Manake muda wa kutubu alikuwa nao, lakini ujana ukamponza. Sikiliza nikwambie mpendwa, hivyo hivyo ukiwa na nguvu, Mungu anaiheshimu toba yako.
Oh yes.
Uwezo wa kuzini unao, lakini unamheshimu Mungu, unaogopa kuzini. Uwezo wa kuiba unao, lakini kwa ajili ya Bwana umeacha kuiba.
Yes.
Mungu anaheshimu toba yako.
Amen.
Mungu anaheshimu toba yako ya kwamba umeacha vyote ukamfuata Kristo.
Amen. Yeah. Yeah.
Bwana Heshimu toba yako kuliko wale wanaosema nikiona nimechoka ndipo naita wachungaji. Kama wewe usipopokea vilivyooza hata mbingu.
Amen. Amen.
Mimi ni shahidi, na kama kuna wachungaji hapa watasema kuna watu wengi tumewaombea wakiwa karibu na kufa, kama roho ya mauti iliwavamia, tukawaombea tukikemea roho ya mauti ikiondoka. Atakuja kanisani wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, anasema niko busy. Niko busy mchungaji, niko busy, unajua nilivyokuwa naumwa, pesa nyingi nilitumia, kwa hiyo niko busy. Niko busy, mwisho haonekani kanisani. Unakuja kugundua kilichomleta kanisani ni hofu ya kifo. Ni hofu ya kifo ndicho kilichomleta kwa mchungaji. Mbinguni hatuingii kwa kuogopa kifo.
Oh, yeah.
Hatuwezi kukwepa jehanamu kwa kuogopa kifo.
Yes.
Tunakwepa jehanamu kwa sharti moja tu la kumpenda Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen, amen.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakusaidia katika ujana wako huo huo, katika ubinti wako huo huo. Ni kweli dunia inapendeza, ni kweli dunia ina mapambo, lakini Yesu anapita vyote kuliko hivyo unavyovidhania.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule kaka alinitambua akasema, Nyisake, sauti anayoongea ni kama koo limepasuka, ni kama sauti ya mnyama. Akasema, ninakuomba utakaporudi duniani kawaambie baba, mama na ndugu zangu wajitahidi kumtafuta Mungu. Kama mimi nilivyopata bahati mbaya, naomba wao wasifike hapa. Anawahurumia ndugu zake walio na muda wa kutubu na Mungu akasikia toba yao. Anawahurumia ndugu zake wanaoweza kutengeneza na Bwana wakiwa duniani. Cha ajabu ndugu zake wako bize na maisha. Wako bize na maisha. Ukiwaambia ni kama unacheza. Wapendwa, wapendwa, haitanifaidia chochote nikanyamaza kukwambia ujumbe huu na ukapotea. Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli. Mbinguni hakuna dini. Dini ziko duniani. Mbinguni hakuna madhehebu. Madhehebu yako duniani. Mbinguni hakuna kujaza makanisa. Mbinguni ni watakatifu waliotoka pande zote, wanaomcha Mungu na kumheshimu. Na jehanamu haiogopi madhehebu. Hata kama unasali Shalom, kama ni mwenye dhambi, ukifa unakwenda jehanamu.
Oh, yes.
Hata kama unasali kanisa la Assemblies Pentecost, hakuna kanisa ambalo litakusababisha wewe kumuona Mungu. Bidii ya kwako binafsi ndio itakayokusaidia kumuona Mungu.
Amen, amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naona muda wangu naenda. Lakini akasema yule malaika akanijibu akasema, usiende duniani, nyumbani, duniani kuna wachungaji, kuna wainjilisti. Wasipowasikia hao watakwenda sehemu ya ziwa liwakalo moto na kiberiti. Alipokuwa amesema hivyo, yule kijana akajitupa chini akaendelea kulia kwa uchungu. Akaendelea kunionyesha na watu wengine. Alipoendelea kunionyesha, baadaye akanirudisha. Aliponirudisha akaniambia, sasa nenda kawaambie watu. Halafu akaniambia nakuja tena kukuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaniruhusu niongeze dakika 10?
Yes.
Unaniruhusu niongeze dakika 10? Kama unaniruhusu punga mkono wako namna hii. Ikawa siku ya pili yake, mama yangu akaja kutuomba kwenye nyumba tuliyokuwa tunafanya maombi. Hiyo nyumba tuliyokuwa tunafanya maombi, wenyeji wa hapa watafahamu, ni nyumba ya Gideon. Tulikuwa kwenye maombi kule. Mama akaja akaniomba, akaniambia twende tukamalizie kupanda shambani. Lilikuwa ni eneo kidogo hapa, sehemu ya kanisa, mashamba kwa watoto yatima, kanisa la Kimoravian. Mama yangu alipewa kama mzee wa kanisa kuchunga, wazee wa kanisa walikuwa wanapewa sehemu za kulinda lile shamba. Kwa hiyo mama yetu na yeye alipewa eneo. Kwa hiyo mama akaniambia twende. Lakini najua leo haikuwa mama, ni Mungu alitaka tupate nafasi mimi na yeye. Maana kwa muda niliochukuliwa safari ya pili ulikuwa ni mrefu. Kama ningebaki pale nyumbani ningepelekwa mochwari. Lakini Mungu akanitenga akanipeleka polini, na kipindi hicho kulikuwa hakuna nyumba, kulikuwa ni poli. Na tulikuwa tukipanda. Tulipofika shambani, nakumbuka mimi nilishika kajembe nikawa nachimba. Ile nimechimba, nimechimba, chimbo la kwanza, la pili, la tatu. Ikaja hali fulani ambayo siifahamu, nikashtuka. Mama akaniambia, mbona unashtuka? Nikasema najisikia vibaya. Akasema endelea kupanda, kulima, tufanye haraka, saa hizi ni saa 3, tunatakiwa tuwahi kwenye mkutano. Niliponyanyua jembe namna hii niendelee kuchimba, Nikaondolewa katika mwili. Nilipoondolewa katika mwili, nikajikuta niko kwenye bonde moja kubwa sana. Lile bonde hakuna nyumba, hakuna miti, hakuna watu, lakini hali ya hewa ni nzuri sana. Nikajifariji, yule malaika asipokuja leo nitakaa hapa ili eneo. Nilipokuwa nimekaa chini, nikasikia nyuma yangu sauti ikiniita, Nyisake, inuka tufuate. Nikakuta malaika wawili wakubwa sana, wakubwa sana. Mmoja ameshika upanga unazunguka, unawaka kama moto. Mwingine ameshika karatasi kubwa, amelishika kwa mkono wake mmoja. Tulipokuwa tunakwenda wanaongea lugha siifahamu. Baadaye nikakumbuka, mbona wao wananitaja na mimi siwajui? Nikasema naomba niulize majina yenu. Akaniambia mmoja mimi naitwa Gabriel na mmoja anaitwa Mikael. Pia nikawa najua. Hii safari ya pili nilikuwa chini ya Mikael na Gabriel. Tukawa tunaelekea sehemu moja ambako kuna mwanga mzuri ajabu, ajabu, ajabu. Nikauliza ule mwanga unakotoka kule ni wapi? Akasema unakotoka ule mwanga unatoka kwenye mji wa Yerusalemu, watakapokwenda kupumzika watakatifu baada ya dhiki nyingi duniani. Nikawa na shauku, nikajitengenezea nia moyoni, nikasema nikiingia sitakubali kurudi, sitakubali kurudi. Nikafika mahali nilikutana na geti moja. Lile geti ni kubwa ajabu, halijatengenezwa kwa mbao, halijatengenezwa kwa miti, limetengenezwa kwa vitu vya thamani. Lile geti linabadilika kila aina za rangi. Oh, nakumbuka niliporudi siku moja nilikumbuka wa Lutheran waliimba ule wimbo na upenda ule wimbo, na huyu mtunzi sijui kama alifunuliwa, sijui kama namkoseaga, wa Lutheran wanajua. Nasikia kuna mji mzuri umejengwa, mji mzuri sana, uzuri wake umesifika. Anaeleza beti la pili, anasema mji ule umezungushiwa ukuta na lango lake liko wazi, akikaribia mwenye dhambi lango linajifunga lenyewe. Nilikutana na lile lango kubwa, tulipokaribia likajifungua. Nilipojifungua halikujifungua lote, lilijifungua kidogo. Akaingia malaika wa kwanza, wa pili, nikafuata mimi. Pembezoni mwa ule mji wa ule kule ndani nilikutana na mtu mmoja wa ajabu. Sura yake ni nzuri ajabu, amevaa vazi zuri ajabu, yani ni wa ajabu jumla, macho yake ni mazuri ajabu. Akatabasamu, ile tabasamu nikajikuta nacheka, nikajisahau niko wapi. Halafu naendelea kucheka, akaendelea kuongea na wale malaika lugha nisiyoijua. Anapoongea na malaika lugha nisiyoijua, nikabaki kutazama mji ulivyo, majengo yalivyo. Nikagundua siku ile, Biblia inasema shetani alikuwa ni malaika. Uzuri wa mbinguni aliujua, raha ya mbinguni aliijua. Alichokosa yeye anataka na sisi tukose. Analeta majaribu ya kila namna tukose. Ihimidiwe damu ya Yesu. Ya kwamba shetani anapenda au hapendi, mbinguni tutaingia. Majaribu ya wake kama moto, Roho Mtakatifu anayazima.
Amen.
Majaribu ya imbe kama moto, Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuhimili na kutoka katika hayo majaribu. Na ndiyo maana anasema hivi, wajapopita kwenye moto, moto hautawateketeza. Wajapopita kwenye maji, hayatawagarikisha.
Yes.
Moto usikugarikishe.
Amen, amen.
Najua inawezekana uko hapa unapita kwenye moto. Moto usikugarikishe. Moto usikugarikishe. Na watu wasiojua wanakuzomea wakisema ya kwamba yuko wapi Mungu wake. Sikilizeni mnaotuzomea, msituzomee mwanzo wa tanuru, tusubirini mwisho wa tanuru, mtatuona namna tunavyotoka. Hatutatoka katika hali ya kawaida, wala hatutateketea kwenye huo moto, wala maji hayatatugarikisha. Wengine wanagarikishwa, sisi tunatoka salama. Wengine wanateketezwa, sisi tunatoka salama. Bwana akupe neema ya kutoka salama.
Yes.
Anajifanya mlokole, mbona watoto wake wamemshinda? Hakuna mtu anayependa watoto waharibike.
Ndio.
Anajifanya mlokole, mbona ndoa yake imemshinda? Hakuna mtu anayependa ndoa ivunjike.
Oh yes.
Anajifanya mlokole, mbona amejaa madeni? Hakuna mtu anayependa kukimbia nyumba yake.
Yes.
Huo ni wakati na majira tu. Uko muda majira hayo yatapita. Hata kama giza likitanda, lazima kutapambazuka tu. Lazima kutapambazuka tu. Roho Mtakatifu akupe pambazuko. Roho Mtakatifu akupe pambazuko. Akupe pambazuko kwenye huduma yako. Akupe pambazuko kwenye ndoa yako. Akupe pambazuko kwa familia yako. Bwana yuko Na zaidi ya kushinda. Hatufii kwenye majaribu sisi. Hatuangamii kwenye majaribu sisi. Acha yawake kama moto.
Oh yes.
Sisi Mungu anatutengeneza tunakuwa moto.
Amen.
Tunakuwa moto.
Ndio.
Tunakuwa moto.
Ndio.
Yakija kama maji, Mungu anatutengeneza tunakuwa maji.
Amen.
Maji hayawezi yakamuua maji mwenzie.
Yes.
Moto hauwezi ukamuua moto mwenzie.
Ndio.
Simba hawawezi wakamuua simba mwenzao.
Oh, yes.
Dubu hawawezi wakamuua dubu mwenzao.
Ndio.
Bwana akupe uwezo kwa Roho Mtakatifu kutoka salama. Pentecost hii ikuinue tena, ikuinue tena, ikuinue tena. Sema amen. Ikuinue tena. Pentecost hii ikuinue tena. Hey. Hata kama unalia, lia ukiwa kwenye usukani.
Oh yes.
Lia ukiwa kwenye usukani.
Amen.
Usilie ukaachia usukani.
Ndio.
Usiomboleze ukaachia usukani.
Oh yes.
Usiomboleze, usiache machozi yakakutoa kwenye usukani wa huduma, kwenye usukani wa maombi. Lia ukishikilia usukani. Uko muda Bwana atafuta machozi, atanyamazisha machozi yako, atanyamazisha machozi yako na kutia moyo kwa Bwana. Wako walioshinda mbele yetu, tuko tunaoshinda nyuma yao, tuko tunaopenya nyuma yao. Kama kwalishinda, hata wewe utashinda.
Amen.
Shike mwenzio, mwambie jitie moyo kwa Bwana.
Jitie moyo kwa Bwana.
Mwambie jitie moyo kwa Bwana.
Jitie moyo kwa Bwana.
Mwambie jitie moyo kwa Bwana.
Jitie moyo kwa Bwana.
Biblia inasema wajapokuwa wajinga hawatapotea.
Oh yes.
Hawatapotea.
Amen.
Hawatapotea.
Amen.
Hawatapotea.
Amen.
Nilijiapiza siku ile.
Yeah.
Na ndio maana shetani kama angelikuwa ni mwanadamu, nyisangeniacha tu.
Oh yes.
Hata atupe dubu, sigeuki nyuma.
Amen.
Hata atume moto, sigeuki nyuma.
Amen.
Hata aniue, sigeuki nyuma.
Amen.
Ninachojua ni kwenda mbele.
Ndio.
Nilijiapiza nikasema, shetani piga ua garagaza.
Yes.
Piga ua garagaza.
Ndio.
Mbingu lazima nikaingie.
Oh yes.
Hata nikiingia na mkono moja, mbingu lazima nikaingie. Hata nikiingia na mguu moja, mbingu lazima nikaingie. Hakuna jaribu litakalonitoa kwenye pendo.
Amen. Amen. Amen.
Pokea neema hiyo na wewe.
Amen.
Pokea neema hiyo mwanangu, pokea.
Amen.
Pokea neema ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Hakuna aliyewahi kushinda mwenyewe.
Ndio.
Hakuna aliyewahi kujivusha mwenyewe.
Amen.
Hakuna aliyewahi kupenya mwenyewe.
Ndio.
Hakuna aliyewahi kuvuka mwenyewe.
Yes.
Bwana kuweke neema uvuke. Bwana kuweke neema uvuke. Bwana kuweke neema uvuke. Inawezekana umesikia maneno mengi yanakuambia wewe tuone wokovu wako. Acha wamuone Bwana.
Yes.
Ah. Acha wamuone Bwana. Wasikuone wewe. Bwana kufiche. Bwana kufiche. Aliyewaficha wakina Shadrach, Meshach na Abednego, moto haukuwaona. Bwana kufiche. Bwana kufiche. Binti yangu, Bwana kufiche.
Amen. Amen.
Uko kwenye majaribu ya vijana wa kiume, Bwana kufiche.
Amen.
Mwenye ndoa inayosumbua, Bwana kufiche.
Amen. Amen.
Mwenye familia isiyotengemaa, Bwana kufiche.
Amen.
Bado muda kitambo tutamuona ajaye.
Yes. Amen.
Bado muda kitambo. Bado muda kitambo.
Yes.
Bado muda kitambo.
Yes.
Majaribu hata yachome kama moto.
Ndio.
Bado muda kitambo.
Amen.
Tutapenya na zaidi ya kupenya.
Amen.
Yule mtu akainuka akatupa mkono kama ishara ya kutusalimia. Akanyanyuka. Tulipokuwa tunanyanyua mguu namna hii, kule mbinguni hawatembei hivi. Yaani ukiweka nia ya kwenda Inyara unajikuta uko Inyara. Ukiweka nia ya kwenda Dar es Salaam unajikuta uko Dar es Salaam. Kwa hiyo aliponyanyua mguu namna hii tukajikuta tuko eneo lingine. Kwenye akafungua geti lingine linabadili kila aina za rangi. Alipofungua lile geti nilikuta mji mkubwa ajabu. Mji mkubwa umepanda juu hewani. Mapana yake hayana hesabu.
Yes.
Ule mji hakukuwa na mtu hata mmoja. Niliona viti vingi vinabadili kila aina za rangi, na kila kiti kina herufi moja ya jina. Kama A ni A, kama B ni B, kama C ni C. Mtu mmoja akaniuliza akasema, sasa wakina A tuko wengi, tutaibiana viti. Nikamjibu neno moja, nikasema paka aitwe Mungu, akili yake iko juu ya mwanadamu.
Yeah. Amen.
Unapostahili kukaa ndipo utakapokaa.
Ndio.
Nilikuwa na ule mji mzuri ajabu, umetengenezwa kwa vitu vinang'ara kupita vioo, kupita vioo. Sakafu yake, kuta zake, paa lake limeenda hewani, jumba kubwa, viti havihesabiki, Kuna manukato mazuri, kuna mwanga mzuri. Nikauliza nikasema, pameandaliwa kwa ajili ya kitu gani? Mbona pamepita uzuri? Mbona sijawahi ona eneo zuri kama hili? Akasema hapa mahali unapopaona bado pako kwenye matengenezo. Mimi naona pamefika mwisho, yeye anasema bado panaendelea kutengenezwa. Akasema hapa panapotengenezwa ndipo mahali ambapo parapanda ya mwisho itakapopigwa, watakatifu walioko duniani na walioko huku paradiso watakapokutana, Biblia inasema hatutawatangulia waliolala mauti.
Ndio.
Tunasubiria.
Yes.
Kumbe wakina Paulo wanatusubiri.
Ndio.
Kumbe wale watu wanatusubiri. Wanatusubiri. Wasomaji wa Biblia wanajua. Yohana alipoona mwenzangu aliambiwa hawa watu bado wanawasubiri. Waliposema hata lini utaangamiza Bwana, utalipa fidia ya damu zetu, akasema subiri mpaka idadi ya ndugu zenu itakapotimia. Wakapewa mavazi ya kusubiri, wanatusubiri. Ikotogura ikotogura. Akaniambia hapa mahali panaandaliwa, watakapokusanyika wote ndipo mahali ambapo taji zitakwenda kuvikwa. Taji zitakwenda kuvikwa. Hebu fikiri, unafananishwa na miamba ya kina Paulo, unapewa taji pamoja na miamba ya imani. Sijui kama utapenya, sielewi. Sijui kama utavuka, sielewi. Lakini siku anapoitwa Paulo anaenda kuvikwa taji, nyuma yuko Nyisake. Oh, Mungu anipe spidi ya kiroho. Mungu anipe spidi ya kiroho. Mungu akupe spidi ya kiroho. Akasema hapa ndipo watakapovikwa taji zao. Akaanza kunionyesha viti. Nikasema naomba nijaribishe kiti kimoja nikalie. Akasema hivi viti huwezi kuvikalia sasa, utakalia ukisha kushinda ya dunia. Leo umeletwa ili uone kisha urudi ukawasimulia watu. Wana wa Mungu, mbingu ipo na jehanamu ipo. Ningeendelea kukusimulia, ningekwambia nilionyeshwa watu waliotoka Uyole hii walioshinda. Nilionyeshwa watu waliovuka wakapenya. Wewe unayesema hakuna wokovu, hiyo ni kauli ya shetani. Naomba tusimame. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo mwana wa Mungu. Niliomba dakika 10, nimeongeza hizo. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Huwezi kuvuka bila Roho Mtakatifu. Huwezi kupenya bila Roho Mtakatifu. Mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Laiti kanisa lingejazwa Roho Mtakatifu, hizi kelele zilizoko makanisani zingekoma. Kila mmoja angejitambua yuko pale kwa ajili gani. Kila mmoja angejielewa yuko pale kwa ajili gani. Leo watumishi tunamalizana wenyewe, hatujajua. Laiti tungejua, tungeweza kutiana moyo kila mmoja kwa eneo lake. Mahali hapa kuna watu waliochoshwa na wakachoka. Bado umeokoka, lakini moyo wako umechoka. Unasema Yesu, fanya hima uniokoe, usiponiokoa na angamia. Lakini kuna ambao hawajaokoka kabisa. Lakini kuna ambao waliokoka wakaacha imani kutokana na ugumu wa njia hii. Wale wote nataka tuombe pamoja nao. Natamani niombe pamoja na wewe. Tutaimba pambio hii kidogo. Halafu fumba macho yako. Jiulize, Yesu akija kwako leo, uko tayari kuiona mbingu? Biblia inasema waoga na wasioamini na waongo wote sehemu yao ni jehanamu. Utapenya mwana wa Mungu?
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi
Bwana wangu. Hebu imba pamoja na mimi. Usiondoke, naomba imba pamoja na mimi. Karibu
Karibu zaidi Bwana wangu, Bwana wangu, siku zote niwe, siku zote niwe karibu, karibu nawe, karibu Bwana, karibu zaidi Bwana wangu, Bwana. Lile ombi lako mwambie siku zote uwe karibu na mimi. Siku zote niwe karibu, karibu nawe. Karibu, karibu, karibu zaidi Mungu wangu. Imba mara ya mwisho liwe ombi lako, Mungu akusikie. Siku zote, siku zote niwe karibu, karibu nawe. Karibu Bwana, karibu zaidi Mungu wangu, Mungu. Sema Mungu wangu, Mungu, nivuta karibu na wewe Mungu, nivuta karibu na wewe Mungu, pamoja na majaribu mengi Baba Mungu, usiniache peke yangu Bwana. Sema siku zote, siku zote niwe karibu, karibu nawe. Karibu Bwana, karibu sana Mungu. Naomba ufumbe macho yako. Naomba ufumbe macho yako. Ninajua mahali kanisa linapitia. Ninajua mahali kanisa linapitia. Kanisa lipo kwenye chekeche. Kanisa lipo kwenye moto. Karabusheketa. Kanisa lipo kwenye moto. Ni vile watu wengi hawawezi kusema,
lakini kila mmoja mahali pake. Erikashakata. Unaweza ukasema ni mimi tu. Ni nyakati za hatari. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyodhania, kuliko unavyofikiri. Yako wapi maombi yako ya mwanzo uliyokuwa unaomba? Viko wapi viwango vyako vya mwanzo? Ziko wapi bidii yako imevunjwa moyo? Oh, rikashiketa. Inua kinywa chako liitie jina la Bwana. Itia jina la Bwana. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mwambie Bwana nisaidie, nimekwama. Mwambie Bwana nisaidie, siwezi kwenda mwenyewe. Nimeingia dhambini, si kana kwamba napenda dhambi. Oh, jaribu limenisukumia. Inua kinywa chako mwambie Bwana.
Sema na Mungu wako anakusikia.
Bwana, Bwana,
Sema, sema.
Bwana, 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 Bwana,
Rebo seketere. Raboborobo. Reba baba baba baba. Kale jwani atopoke Yesu. Kale jwani atopo pole.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe,
Kale jwani atopoke mwike. Rabo seketereboka.
Hatuwezi Hatuwezi wenyewe,
Kararabababababa. Riparamama yakaterebosa. Mwite Bwana, ita Bwana, ita. Ita, yuko hapa na kusikia.
Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako.
Ita, yuko hapa na kusikia. Karababaraboseke. Karerebosika. Repepererebekantarababa.
Hatuwezi Bwana.
Na kama ulikuwa hujaokoka, kama ulikuwa umerudi dhambini, kama ulikuwa umerudi dhambini, tunapoendelea kuomba, hebu sogelea mbele.
Baba, Baba, Baba,
Kama dhambi imekushinda, ulirudi dhambini, sogea mbele, sogea mbele hapa.
rehema
Watoto rudini nyuma, wahudumu na wasogea hivi.
rehema zako Rehema zako.
Sogea nyuma kidogo.
Mungu wa haki na kweli.
Hujaokoka,
Baba,
ulirudi nyuma kutokana na majaribu mazito, sogea mbele, sogea mbele upatane na Bwana.
Baba, Baba, Ewe Bwana,
Njoo usiogope, njoo usiogope, sogea. Mungu awabariki mnaosogea.
Kuanzia kule nyuma.
Wapangie mstari hawa, wasaidie kupanga mstari. Njoo, njoo mwanangu, huwezi kuvuka mwenyewe, huwezi, huwezi kupenya mwenyewe.
Yes. Huwezi Peke yako.
Hakuna namna unavuka, hakuna namna unavuka.
Bwana, Bwana,
Shetani amekamia kukupoteza, shetani amekamia kukuangamiza,
Bwana
Ukapita peke
shetani amekamia kukupoteza.
Bwana,
Sogea mbele, kimbia mwanangu, kimbia, kimbia.
Bwana katusaidie.
Yesu yupo kwa ajili yako.
Bwana rehemu.
Hatuzungumzi habari ya dhehebu, tunazungumza habari ya kwenda mbinguni.
Yesu ni Unisamehe.
Eboborabaseketerereboka. Ndiyo Bwana, hatuwezi kujiokoa wenyewe, hatuwezi kujiponya wenyewe.
Huruma yako Bwana, huruma yako Bwana,
Ukashinda peke yako.
Hatuwezi Huruma yako
Rababababa. Eh,
Kimbia kwa Yesu.
huruma yako
ribabababa.
Okoe tena Bwana, huruma yako Bwana,
Haukufa bure msalabani, haukwenda bure msalabani.
Rehema zako Bwana,
Rapapasheketerereboka. Ripaparabo.
Bwana wa rehema, Baba, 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 Baba,
Wewe mwingine endelea kuomba, uliyeokoka endelea kuomba.
Baba wa Baba wa rehema, msaidie huyu mama tena, msaidie huyu baba tena,
Unavijua viwango vyako vimepoa, maombi hayako tena, unajiona kushuka kiroho, unajiona kuporomoka kiroho.
msaidie huyu kijana mara tena Bwana, kasaidiwe na wewe.
Endelea kuita Roho Mtakatifu, endelea kuita.
Ewe Bwana, kamsaidia huyu mama mara tena, kamwinue huyu mama mara tena, kamnyanyue huyu mama mara tena, saidie mwana wako e Bwana,
Karababarabosheketerere. Repepererebekotorobosaka. Repepererebekotarababababa. Repepererebekaina.
Bwana wa rehema na neema.
ili kwamba tena apate rehema machoni pako. Ewe Bwana wa rehema, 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 ewe Bwana wa rehema.
Mwite, mwite na kusikia. Hawi mbali na yeyote mwitae, hawi mbali na yeyote mwitae. Rapaparebo seketererebeka.
Hatuwezi chochote, hatuwezi chochote pasipo msaada wako, hatuwezi chochote pasipo rehema zako, hatuwezi chochote pasipo
Kwa jina la Yesu.
Bwana. Naomba rehema Yesu, naomba rehema Bwana, si rehema Yesu, na si rehema Bwana mabwana. Wewe ni Mungu wa rehema.
Uliyepita mbele, nyosha mikono yako,
Yes.
sema: Roho Mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, nimekwama, naomba uniokoe.
Roho Mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, Naomba uniokoe.
Karibu ndani yangu tena, mimi ni mwenye dhambi, ulikuja kwa ajili yangu, siwezi kujiokoa, karibu niokoe.
Karibu ndani yangu tena. Mimi ni mwenye dhambi, ulikuja kwa ajili yangu, siwezi kujiokoa. Karibu niokoe.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba ufute jina kwenye kitabu cha naomba uandike kwenye kitabu cha Tembea na mimi Bwana, nisaidie kuvuka.
Tembea na mimi Yesu, nisaidie kuvuka. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, unikumbuke Bwana, uniponye na jehanamu ya moto, uniponye na jehanamu ya moto, nikaribishe kwako, nami nitakaribia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Andika jina kwenye kitabu cha unikumbuke Bwana. Ponye na jehanamu ya moto. Uniponye na jehanamu ya moto. Nikaribishe Nami nitakaribia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Watumishi, weka mikono juu yao.
Weka mikono juu yao.
Na nguvu yako
Wakati tunajiandaa kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, kukuombea nguvu za Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu Kristo. Na roho uzima Na roho mabadiliko
Karapaparereboshaka. Repepererebekataraboseke. Rapaparerebekotarabo. Rekekererebekantarabosa. Kwa damu ya mwana kondoo. Repaparababarabose. Rekekererebekanta. Rekekererebesaka. Kwa damu ya mwana kondoo. Repepererebekai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.